Mimi sikuwa Simba, kwa hiyo sasa wana Yanga wanakuwa na hofu na mimi ya nini? Kumbe mimi nilikuwa mwana Yanga ambaye nilikuwa natumika Simba.
Kipi kilichokufanya ukahama Simba na kuamua kuhamia Yanga katika kipindi hiki?
Ni uongo uongo na ahadi ambazo hazitekelezeki. Ile furaha niliyokuwa naitamani kwenye timu ambayo nilikuwa nashabikia siioni. Kwa kabidi ni swap tu kutoka timu moja kwenda timu nyingine.
Salamu alaikum mtazamaji, na karibu sana wakati mwingine huu ambapo tunakutana tunazungumza kuhusu soka letu, wakati ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara ikiwa inaendelea, na tunavyozungumza siku ya jana ilifanyika michezo miwili ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara 24-25. Simba Sports wao wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa KMC Complex, wakiwakaribisha Fountain Gate FC, wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Wakati kule Ruangwa Lindi, katika uwanja dimba la Kassim Majaliwa, wenyeji Namungo wao waliweza kulala kwa magoli 2-1 kutoka na timu ya Tabora United. Lakini mimi ibidi nimtafute Nabii Meja, moja kati ya mashabiki ambao wamezua gumzo sana kwa siku za karibuni kwenye upande wa football, hasa baada ya uamuzi wake wa kutoka Simba Sports na kuhamia Young Africans. Tunazungumza naye hapa atupe maoni yake kwa namna ambavyo aliutazama mchezo, lakini timu yake kwa maana ya timu mpya ambayo yuko sasa Young Africans, wao wamefuzu ile preliminary round hatua ya kwanza na wanakwenda kukutana na Wahabeshi CBE inayomilikiwa na benki ya Ethiopia katika mchezo wa round ya pili. Ni ligi ya mabingwa ya Afrika. Niko naye Nabii Meja, tutazungumza naye. Mzee, mambo vipi?
Poa, ishu vipi?
Fresh. Tuambie kwa namna kwanza ambavyo umeutazama mchezo siku ya jana, lakini wewe kama shabiki mpya wa Yanga ambaye huna muda mrefu sana kutoka umetoka Simba Sports, timu yako ya zamani au timu yako ya siku mbili tatu zilizopita, namna ulivyotazama ushindi wao wa magoli 4 dhidi ya Fountain Gate FC, unauzungumziaje namna ulivyotazama? Kwanza tuanzie hapo.
Ukiangalia timu namna inavyocheza bado inapambana kwa maana ya kutengeneza chemistry. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamecheza na kipimo cha timu waliocheza nayo, unaona ni wamewazidi wale Fountain Gate, na ndio maana wameweza kupata ushindi wa magoli mengi, lakini bado ukiangalia timu bado haijaunganika vizuri, na hata wenyewe ukiwauliza wanakiri hilo, hata kocha hata msemaji wao wanakiri kwamba bado timu haijaunganika. Lakini yote kwa yote, kwa sababu kwao ni ushindi, manake kwao imekaa vizuri, lakini kwa maana ya timu yenyewe kuwa na muunganiko, timu haijakuwa na muunganiko mzuri, na wakiendelea hivi hivi na ushindi wa kila mechi inavyokuja, manake wanaweza kutengeneza timu. Isipokuwa mbaya zaidi endapo watapoteza mchezo wote wakatoka suluhu, manake watatoka katika ile ule mwendelezo wao wa timu, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki watakuja na maneno maneno mengi ambayo watafanya hata viongozi wakose sehemu gani ya kusimamia, kwa sababu kuna wakati mashabiki wanawatengenezea pressure sana viongozi kiasi kwamba washindwe kulifuata jambo lao. Sababu hata juzi umeona namna walivyofanya usajili wao, walikuwa wanatuaminisha kwamba Fred ni mchezaji mkali, lakini baadaye walipoona mashabiki wanapiga kelele kwamba usajili wenyewe ndio huu, wakabidi wamswap wa Fred wajamuingiza huyu nani Messi nani huyu Ateba. Kwa hiyo ushindi wa wao utapelekea timu iweze kukaa vizuri, lakini endapo katika hizi mechi 5 6 za mwanzo wakikosa ushindi wakipata suluhu hapa, maana itakuwa ni tatizo kubwa. Sasa cha kuombea tu wawe na muendelezo huu, lakini mchezo kwa mchezo binafsi huwezi kusema wamecheza vizuri Simba au huwezi kusema wamecheza vizuri Fountain Gate, ni kwa sababu ukiangalia kiwango cha Simba na waliocheza nayo na angalia waliocheza naye kidogo uwiano ni mdogo sana. Huyu mwingine Simba ni mkubwa na huyu anacheza naye kiwango chake bado. Hata kama Simba wangechezesha kikosi cha pili bado walikuwa wanatakiwa wafunge hawa Fountain Gate.
Young Africans wanaibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya mabingwa wa ligi ya Burundi Vital'O, na mnafuzu hatua ya preliminary round, na sasa mnakwenda kukutana na Wahabeshi. Namna ulivyokitazama kikosi kwa michezo yote miwili, ulizungumziaje hilo?
Ukiangalia sasa pia nilichokizungumzia kwa Simba nitachokizungumzia kwa Yanga. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wanacheza na timu ambayo wanacheza nayo, unaangalia kabisa uwiano, hii timu ni ndogo sana. Na pengine kama tungekuwa makini zaidi, maana tungekuwa tunafunga goli nyingi tu, umeelewa? Siwezi kusema ni kipimo kizuri sana kwa Dar es Salaam Young Africa, hapana. Hii ni timu ni ndogo, lakini kwenye mpira huwezi ukadharau, isipokuwa tuitakiwa tuwape adhabu kubwa zaidi ya ambayo sisi tumewapa. Mara kwa tumeshinda goli 4, sasa hivi goli 6. Umeona? Goli 6 maana kama goli 10, lakini tulikuwa tunatakiwa tufanye vizuri zaidi. Kwa mfano kama hii mechi ya pili ambayo tumecheza jana, manake juzi Tunatakiwa hawa kikosi ambacho Gamondi amekipanga, aliyopanga pengine kama kuwaonea, umeelewa? Kama kuwaonea huruma tu. Kwa sababu kama angepanga kile kikosi chenyewe cha kina nili, yani wakina Chama, wakina nani, Azikioto, wakina Dube, umeelewa? Kile kikosi cha kwanza kabisa cha Yanga, maana yake walikuwa wanaadhibiwa kwenye kipindi cha kwanza goli nyingi sana. Na namna ambavyo angalau kwa wamecheza mpaka wamepata kadi wamefanyaje? Ndivyo kwamba ni timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, uwiano wao ulikuwa mdogo sana na Dar es Salaam Young Africa. Labda kwenye hatua inayofuata hii tuangalie timu tunacheza nayo, labda inaweza ikaleta upinzani wa maana. Yaani tulivyocheza nao ni kama Simba tu. Yaani sasa hivi Simba unavyoingia naye na Yanga, unaona namna ambavyo wanaingia kwa oga. Ndio kama hii timu tunacheza nayo.
Meja, hilo 9-10 ni hili ambalo ni gumzo sana kwa sasa, hasa upande wako kwa maamuzi uliyoyafanya ya kuamua kutoka Simba Sports na kwenda Young Africans. Kwanza swali, utajibu kwa ufupi sana, kipi kilichokufanya ukahama Simba na kuamua kuhamia Yanga katika kipindi hiki?
Ni uongo uongo na ahadi ambazo hazitekelezeki, kwa sababu hata baba ukimwahidi mtoto kwamba ukifaulu nitakununulia basikeli, akafaulu afu basikeli umnunulia, anakusikilizia tena kipindi kingine kinachokuja. Ukifaulu tena na kununulia labda madaftari, alafu akafaulu madaftari ununui, maana yake yule mtoto anakuwa anachoka. Kwa kuna ahadi nyingi ambazo wakati niko Simba zilikuwa zinaahidiwa, lakini mwisho wa siku hazina utekelezaji. Kwa hiyo nikawa nasubiri subiri, nikasema pengine labda kesho, kesho kutwa. Na kwa sababu nilikuwa na nafasi ya mic ya kusema hadharani, nikawa najaribu kutoa machungu yangu, pengine labda viongozi watasikia. Viongozi naamini labda walikuwa wanasikia, lakini wanachama wakatengeneza chuki, mwisho wa siku wakasema bwana toka kwenye timu yetu kwa sababu unatuvuruga. Kwa maneno yamekuwa mengi, mwisho wa siku naona ile furaha niliyokuwa naitamani kwenye timu ambayo nilikuwa nashabikia siioni. Kwa kabidi ni swap tu kutoka timu moja kwenda timu nyingine, japokuwa kitanzania Tanzania hii inaonekana ni kama kabila. Yaani unapokuwa Yanga wanavyotaka wenyewe usihamie Simba, na unapokuwa Simba usihamie Yanga. Kitu ambacho mimi siishi kwa mitazamo ya watu. Umeelewa? Mimi si wazi kwa kutumia kichwa cha mtu. Mimi nilivyoona kwamba Simba hakuna progress, nikaona afadhali ni sweep niende Yanga, ambako nikiangalia mfumo wa timu, namna viongozi wanavyofanya kazi yao, namna timu ilivyo, unaona kabisa kuna jambo ambalo wanaliendea. Kwa hiyo nimetoka kwa sababu sioni kama hii timu ya Simba kama ina madhumuni thabiti ya kufanya timu iwe kama ya soka. Ukiangalia ni kama kikundi cha watu, huku wao wanavutana, huku wao wanavutana, mara huyu Mangungu, mara huyu nanili, huyu Amo. Kwa hiyo ule mvutano unanifanya mimi nikose wapi nisimamie. Na hiki unachokiona sasa hivi cha utulivu wao ni kwa sababu hii timu ni mpya, wanaisikilizia tu waone je itafanya jambo, na isipofanya jambo zile kelele za Mangungu na Try Again na Moses tarudi tena. Sasa kwa nini ukae kwenye timu ambayo watu wanasuguana hawaelewi hata wasimamie wapi? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimenifanya mimi nitoke Simba niende Yanga.
Tumeona muda mfupi hapa kundi kubwa la mashabiki mpaka wanakuzuia kuongea. Unapata wakati mgumu namna gani? Unapata wakati mgumu kiasi gani kwa maamuzi yako uliyoyafanya? Na je, labda huenda maamuzi uliyoyaamua kutoka Simba kwenda Yanga ni kama yanaanza kukupa wakati mgumu na ni kama unajutia?
Hapana, mimi sijutii chochote. Mimi nafurahia kwa sababu nilitegemea haya. Nimekwambia hizi timu zina DNA. Yaani kitanzania Tanzania kuswap kutoka Simba kwenda Yanga ni afadhali hata ubadilishe kabila kutoka kuwa Mluguru kwenda Mzaramo. Umeelewa? Kwa sababu imejijengea kwamba huwezi kuwa shabiki wa Yanga ukaenda Simba na huwezi kuwa shabiki wa Simba ukaenda Yanga. Kwa haya, na si kwamba eti yalianza jana. Mimi muda mrefu tulikuwa tunatafuta ni namna gani ninaweza kutoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo hiki kinachotokea mimi hakiniumizi leo kwa sababu najua changamoto, kwa sababu mwanzo alianza Haji Manara kabla ya kwangu mimi. Ni mwanachama au shabiki ambaye alikuwa na mvuto sana wakati yuko Simba, alivyohamia Yanga nikaona zile challenge ambazo anazipata. Kwa hiyo wakati hata mimi nahama nilikuwa najua kabisa nitakutana na maneno mengi na maswali haya hayataisha. Yaani mpaka leo hii kuna vyombo vya habari ambavyo nishafanya nao mahojiano, lakini ili swali bado wanaendelea kuniuliza mara nyingi nyingi. Yaani wataniuliza leo, kesho nikirudi tena wananiuliza tena. Kwa hiyo hivi vitu nilivitegemea na wala mimi havinipi wakati mgumu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinanijenga zaidi. Tanzania usipokuwa unazungumzwa zungumzo sana hauwezi kufika nchi ya ahadi. Kwa kuna wakati unawachia watu wakuzungumze, watu wakuzodoe, ili mradi na wewe uwe katika nafasi fulani, kwa sababu ukiacha kuwa shabiki lakini unatakiwa utengeneze pia maisha. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wengine tunatumia platform za Instagram, Nini kutengeneza majina na vitu vingine. Kwa hiyo ukikuta watu wanakuzungumzia sehemu nyingine, maana wanakukuza hata unapoenda kwenye kampuni yoyote ukaomba tenda ya kibiashara, maana yake unakuwa juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi vina motivate ili niendelee kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kama kila sehemu wanakuzungumzia wewe, kila sehemu wanakujadili wewe, ni kitu ambacho kizuri sana. Kwa hiyo mimi kwa kifupi, shabiki yoyote, mwanachama yoyote anayekuwa na hofu na mimi hicho kitu nakipenda. Lakini kama klabu ya Yanga imeniamini, imenipokea, umeelewa, na inanithamini, hicho ndio ninachokifurahi. Mtu mwingine yoyote atakayetoka nje kunielezea mimi vibaya, wala mimi hainiumi, na nilitegemea hivi vitu viwepo.
Kuna hili ambalo linaitwa mamluki, kwamba labda mashabiki wa Simba wanajaribu kuzungumza, wanasema wewe ni mamluki kwa sababu watu wote wanaotoka Simba kwenda Yanga ni watu mamluki. Wamemzungumzia mtu kama Haji Sunday Manara kwamba yuko Yanga kimwili lakini kiroho yuko Simba. Wewe umetoka Simba kwenda Yanga, unazungumzwa kama mamluki. Yanga wanaambiwa wakuchunge sana, kwamba na wewe huenda ni kirusi ambacho kimetumwa kutoka Simba kwenda Yanga.
Mamluki ni yule mtu ambaye anajificha, hayupo hadharani. Yaani kwa mfano, mimi wakati niko Simba sikuwahi kuisifia Yanga la siku moja. Umeelewa? Kama ningewahi kuisifia Yanga alafu sasa hivi nikaenda Yanga, maana yake ingekuwa ni mamluki. Mamluki ni yule mtu ambaye anajificha, hayuko bayana. Unapokuwa bayana kwamba mimi sasa hivi nilikuwa nashabikia Simba, nimehama nimeenda kuishabikia Yanga, unakuwaje mamluki? Alafu unapokuwa shabiki au mwanachama, wewe impact yako inakuwa ndogo mpaka pale utakapoamua kugombea uongozi. Kwa sababu Tanzania kuna wanachama wengi na mashabiki wengi wa hizi timu. Kuna mtu shabiki mwingine yuko Mwanza huko, anawezaje kuwa mamluki wa Yanga wakati anacheza? Kwani mimi kiongozi? Maana mimi sina nafasi yote kwenye uongozi. Siingii kwenye kamati yoyote, siingii kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sina nafasi yoyote kwenye Yanga. Mimi ni shabiki ambayo Yanga sasa hivi amenipa wanachama. Mamluki wangu nitaiathiri vipi timu? Siwezi kuiathiri timu kwa sababu mimi nabaki kama shabiki tu. Sema kwa sababu labda na nafasi ya vyombo vya habari ndio hicho. Lakini siwezi kwa sababu mimi nacheza na mangapi? Kwa mfano Yanga pale au Simba. Mimi siwezi kumpata hata mchezaji yoyote kuzungumza naye, yani hata kumkabili mchezaji yoyote kuzungumza naye kwamba naye achia goli, asiwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya mashabiki ambayo wanajaribu kutengeneza chuki kwa uongozi wa Yanga ili wanichukie, lakini viongozi wa Yanga wameona impact yangu, wameona mchango wangu na wamenikaribisha na wamenipa wanachama. Hicho ndio kitu ambacho mimi najivunia. Lakini kuanza kudili na watu wanasemaje kuhusu mimi, wala sina muda huo.
Sawa.
Kama Yanga wenyewe wangenikataa, hicho ndio kingeniuma. Yaani wangesema kwamba hatukutambui. Yaani wakati mimi najiunga tu Yanga, nikapata safari ya kwenda Kizimkazi Zanzibar, nimerudi, wamenipa wanachama, na siku yote mbili tatu hapo wanaweza wakanitambulisha rasmi kwenye klabu yao. Maana kama viongozi wa Yanga wenyewe wamenikubali, huyu mwingine anayezungumza nje wala mimi sina shida naye.
Mashabiki wanatofautiana mioyo, roho, ufikiriaji na mawazo, kwa sababu kila mmoja na namna yake ya kulipokea jambo na kulifikiria. Kwa shabiki wa Yanga ambaye anasikia kauli za kwamba wewe ni mamluki kwa sababu umeihama Simba umekwenda Yanga, na hata yeye nafsini mwake ana hiyo hofu, sasa wewe kama Meja una nini cha kumweleza?
Sasa shabiki hana nafasi kwenye timu. Ila mwanachama, kama mwanachama anahisi kwamba huyu Meja ni mamluki, maana yake anatakiwa atumie utaratibu. Utaratibu wenyewe ni kwenda kwenye viongozi kuelezea, au wajiunde kikundi wafanye maandamano kwamba huyu Meja hatuna imani naye.
Sawa, wakitaka kukusikia sasa neno lako kwamba namna ulivyoingia katika timu yao, wanataka wakusikie sasa, ile kuwaondolea hofu, wakuone kwamba na wewe ni mmoja wao.
Mimi kuondoa hofu ni kwamba mimi ni shabiki wa sasa wa Yanga na mwanachama wa Yanga. Wasiwe na hofu na mimi kwa sababu nafasi yangu ya kuibomoa Yanga haipo. Yaani na nafasi ndogo. Alafu tangu nimeingia Yanga, umeelewa? Na kwa sababu sasa ni mwanachama, sitatumia jukwaa, sitatumia maiki kutoa kasoro hadharani ya timu ambayo naipenda sasa hivi. Umeelewa? Mwanzo nilikuwa ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kwenda kwenye maiki na kuzungumza madhaifu ya Simba kwa sababu sikuwa mwanachama. Lakini kwa sasa maana yake nikiwa na jambo langu lolote, dukuduku langu, nitaufikisha moja kwa moja kwa viongozi. Kwa hiyo yule Meja aliyekuwa anamjua mwanzo ambaye anaweza akakaa kwenye maiki akatoa kasoro za Simba, sio Meja huyu ambaye amekuja Yanga. Huyu aliyekuja Yanga amekuja akiwa mwanachama. Mwanachama ana nafasi ya kuonana na kiongozi moja kwa moja na kumuelezea dukuduku lake na kutoa mchango wake. Kwa hiyo shabiki yoyote wa Yanga na mwanachama wote wa Yanga asiwe na hofu ya Meja, kwa sababu Meja huyu sasa hivi haendi kwenda kuikosoa timu, haendi kukosoa uongozi, bali anakwenda kutoa mchango kwa timu kwa namna ya kuonana na viongozi na kuelezea kama na dukuduku lake, kama na mchango wote kwa timu. Meja wa mwanzo alikuwa anakaa kwenye media, alikuwa anakaa kwenye vyombo vya habari na kuelezea madhaifu ya timu mbele ya watu, kwa sababu alikuwa hana nafasi ya kuonana na viongozi. Kwa hiyo shabiki yote wa Yanga ambaye ana mapenzi mema Kama ambavyo viongozi wamenikaribisha na baadhi ya wanachama wengine wamenikaribisha, naye asiwe na hofu na mimi. Mimi ni mwanachama mpya wa Yanga, ni shabiki mpya wa Yanga na naipenda sana Yanga.
Kwa sasa hivi unapata nafasi ya kukutana na viongozi wa Yanga. Kitu ambacho mwanzo ulikuwa ukipata.
Mwanzo nilikuwa sikipati, maana sasa nilikuwa labda ndugu wangu kuonana na Mangungu siwezi, kuonana labda na Mo siwezi, kwa sababu mimi ni shabiki tu. Umeelewa? Shabiki huna nafasi ya kuonana na viongozi.
Lakini hiyo nafasi ulikuwa unahitaji.
Nafasi nilikuwa nahitaji, lakini kwa mfumo wa Simba ulikuwa huwezi kupata nafasi hiyo, kwa sababu tangu mwaka 2011 wamezuia zoezi la kuandikisha wanachama wapya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikupata nafasi hiyo ya kuwa mwanachama. Na ndio maana nilikuwa natumia jukwaa la wanahabari na maiki pamoja na vyombo vya habari kuelezea yale yaliyokuwa yanikereketa juu ya kuitengeneza Simba. Lakini mwisho wa siku nikaona hiki kinachoenda na sioni huu mpango wa wao kuachia wanachama ukifanyika leo wala kesho. Kwa hiyo nikaamua nitoke niende kwenye timu ambayo ya wananchi, ambayo ina mfumo wa kumkaribisha mwanachama kwa muda ambao wenyewe wanajiona wameridhika na wao. Viongozi wa Yanga wameridhika na mimi, na ndio maana walinipa safari ya kusafiri kwenda Zanzibar kuiwakilisha Yanga. Baada ya hapo wakanipa wanachama ili niwakilishe Yanga, na mpaka sasa naiwakilisha Yanga.
Unalizungumziaje sasa hili la wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports ambao wanasema kirusi kitaondoka kimoja baada ya kingine, kwamba Simba wao wanasema ni muda umefika wa maji na mafuta kujitenga ndani ya Simba Sports? Atatoka mmoja baada ya mwingine, atajivua gamba na atajionyesha ile uhalisia wake. Anatoka mmoja baada ya mwingine, wanakuona Meja ambaye kumbe ulikuwepo Simba kama kirusi, lakini sasa umekwenda Yanga, maana yake umejitenganisha maji na mafuta. Hili wewe unalizungumziaje? Kwa hiyo ukuwa mwana Simba wewe?
Sasa nafurahi kwa kauli hiyo, kama ndio wanachama wanasema na mashabiki, hilo ni nzuri. Kama wamekubali kabisa mimi sikuwa mwana Simba, kama nilikuwa Yanga na huko Yanga wamenikaribisha, si ndio swala zuri sasa? Ndio kitu ambacho mimi nakihitaji.
Kwa hiyo ukuwa mwana Simba?
Nasemaje? Kama wao washaniengua kwamba sikuwa mwana Simba na sasa hivi nimekuwa mwana Yanga, maana tayari washauthibitishia uongozi kwamba mimi Yanga ni mtu sahihi. Kama kumbe Yanga kwa mujibu wa maelezo yao, ina maana kama Yanga walinituma niende Simba kuchukua labda habari au kuchukua nini. Kwa kama hicho wanachokizungumza tayari washanisafishia njia kwa Yanga kwamba mimi sikuwa Simba. Kwa hiyo sasa wana Yanga wanakuwa na hofu na mimi ya nini? Kumbe mimi nilikuwa mwana Yanga ambaye nilikuwa natumika Simba. Kwa hiyo mimi kama ni hivyo, kama na mashabiki wa Simba wanalithibitisha hilo kwamba mimi sikuwa mwana Simba ila nilikuwa Yanga, basi nimerudi nyumbani.
Lakini wanasema ushabiki sio kabila, kwamba kabila huwezi ukalihama. Kwa maana ya kwamba unaweza ukabadili kutoka timu moja kwenda nyingine kama ambavyo dini pia zinabadilishwa. Kwa hiyo wewe kiuhalisia kabisa wewe ulikuwa ni shabiki kindakindaki wa Simba ambaye umehama kwenda Yanga kufuata hicho ambacho umekiona unakistahili.
Of course yes, mimi nilikuwa shabiki kweli wa Simba. Yaani nilikuwa nashabikia na nilikuwa naumia mno wakati niko Simba. Na ndio maana yes, na ndio maana hata ukizisikiza speech zangu, yani mahojiano yangu marefu mengi tu yaliyopita, unagundua ni namna gani nilivyokuwa naisaidia Simba pale nilipoona inaenda kombo. Na nilikuwa napaza kweli sauti. Umeelewa? Sikuwahi kuisifia Yanga hata siku moja. Lakini nilipokuwa naona siku zinazidi kwenda, ule mchango wangu ninaotoa dhidi ya Simba hauthaminiki na naonekana mimi kirusi na sifai kwenye ile timu. Nikaona sasa nina thamani gani? Furaha ambayo nilikuwa naitaka Simba siipati. Na ndio maana nikameguka, nikaja huku Yanga, nimekaribishwa vizuri, wanaishi na mimi vizuri, wananipenda na mimi nawapenda. Kwa sasa hivi mimi napenda zaidi niizungumzie Yanga kuliko kuizungumzia Simba kwa sababu sina manufaa nayo, na kwa kifupi naichukia. Yaani Simba naichukia mno na natamani hata ishuke daraja. Yaani iporomoke kabisa, pengine icheze hata championship.
Kuna wanachama maarufu wakubwa sana kaka zetu kwenye mpira, wanachama lakini ni mashabiki wa hivi vilabu maarufu sana, wapo wengi, tunaweza tukazungumza kama kina Mikoi Kisugu, kaka zetu wapo wengi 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 ambao kila mmoja kwa namna yake anaweza kulizungumza. Unapata wakati mgumu namna gani, ama una lipi la kuwaeleza sasa hawa kina Kisugu na watu wengine kwa maamuzi yako haya uliyoyafanya ya kuamua kutoka Simba na kwenda Yanga, wakuelewe vipi?
Sasa hawa wanielewe wasinielewe, mimi Yanga sijamfuata mtu, na nilivyokuwa Simba sikumwambia Kisugu kwa mimi nitahamia Simba wala sikuambia chochote. Hawa watazungumza kwa nafasi yao. Umeelewa? Watazungumza kwa nafasi yao. Mtu yeyote wa mpira anajua kabisa kwamba binadamu ana maamuzi yake binafsi. Haya ni maamuzi yangu, sio ya kundi la watu. Nimeamua mwenyewe. Kwa hiyo sitamwangalia Kisugu, sitamwangalia sijui Mzaramo, sitamwangalia mtu yoyote. Mimi kama tunaweka bato au tunatengeneza hoja tu, yani umweke Kisugu hapa, umweke nani hapa, tuzungumzie mpira sasa. Mimi nizungumzie Yanga yangu, yeye aizungumzie Simba yake.
Sio sasa hivi mimi waanze kunizungumzia eti nilivyokuwa Simba nilikuwaje na nimekuja Yanga. Sasa hivi mimi nishakuwa mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo ukiniletea watu sasa ambao ni wasemaji wadogo wadogo, mimi nawaita wa Kisugu, Mzaramo, sio ni wasemaji wadogo wadogo kwenye mpira. Maana mimi ndio kama rais wao. Watakapokuja na mimi tuweke mada, tuzungumzie mpira. Wasichukue silaha ya mimi kwenda Yanga wachukue kama silaha. Kwa sababu tayari ishajulikana kwamba mimi sasa ni shabiki wa Yanga. Sasa hivi tuzungumzie mpira. Yaani wakae hapa wao waizungumzie Simba yao na mimi nizungumzie Yanga yangu. Lakini kuniambia eti Kisugu atanichukuliaje, Mzaramo si mashabiki gani atanichukuliaje, wala iko sio cha maana. Waje sasa tuzungumzie mpira. Wao waisifie timu yao na mimi niisifie timu yangu. Wao waizodoe timu yangu na mimi niizodoe timu yao. Ndio hapo inapotakiwa sasa hivi. Sio kuanza kusema kwamba Meja alikuwa si mamluki, haisaidii. Mimi sasa hivi ni mwanachama wa Yanga. Sasa kusema eti nilikuwa mamluki, nilikuwa nini, haisaidii kwa sababu hiko akifanya engineer mimi au uongozi wa Yanga kuninyang'anya wanachama kwa sababu ya maneno yao. Hapana, hiyo haiwezekani. Washanipokea na mimi wanachama wa Yanga. Tuje sasa tuzungumzie mpira. Yaani sasa umweke hapa Kisugu, uniweke mimi, umweke si Mzaramo, umweke nani, tuzungumzie football.
Wanaanza kukuogopa sasa akina Kisugu, akina Mzaramo uliowasema, wanasema wanaanza kukuogopa, kitendo cha kwamba labda wakionekana na Meja hadharani kwenye kamera, kwamba hadhira labda itaona ni kwamba kama kuna mjadala fulani unaoendelea. Kuliondoa hili unaliweka vipi sawa?
Sasa ukiwachukulia mimi hawa ndio kama hawa ni wasemaji wadogo sababu gani? Hawa wenyewe wanaonekana zaidi kwenye online hizi TV. Umeelewa? Mimi naonekana kwenye kituo kikubwa sana cha TV ambacho karibia kila siku. Hata sasa hivi unavyonihoji sasa hivi naelekea huko.
Wasemaji wadogo kina nani?
Hawa kina Kisugu, Mzaramo ni wasemaji wadogo. Umeelewa? Mimi ndio rais wao. Yaani mimi nina Yes, mimi nina access ya kuonekana kila siku kwenye kituo kikubwa sana cha TV Afrika ya Mashariki na Kati.
Wewe ndio rais wao.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaoita wasemaji wadogo ambao wao wako kwenye online TV hizi. Umeelewa? Lazima mtu awe na bando ndio aweze, lakini mimi ukifungulia redio saa 6 unasikia tu namna ambavyo navorusha mawe. Na sasa ndio tunatofautiana hapo. Kwa hiyo ili kuweza kuwaona akina Kisugu na akina Mzaramo nani, lazima uwe kwenye online TV uweke bando. Na mimi sio lazima uweke bando. Mimi unawasha tu redio TV unanikuta pale natoa madini. Kwa hiyo ni wadogo zangu. Na ndio maana nakwambiaje, ukitaka kuona utamu sasa, umemwita Kisugu hapa azungumze na mimi, ameogopa kwa sababu anajua kwa sababu mimi nitashusha dondo. Point yake atakapokuja kwangu mimi atasema tu huyu alikuwa mamluki.
Kisugu anahofia kwamba akionekana na wewe kwenye kamera watu wakamtazama kwenye kioo, kuna namna itajengwa notion, mtazamo kwamba labda kuna kitu kinachoendelea, huenda labda unataka umnyofoe na yeye umpeleke Yanga.
Yani mimi nakwambiaje, mimi ni mkubwa zaidi yake. Na ndio maana nahofia kukaa na mimi kwa sababu yeye point yake ni moja. Atakazungumza kwamba huyu ni mamluki. Yaani chingine hawezi kuzungumza mpira, Kisugu mpira hajui. Atakachokizungumza huyu ni mamluki. Yaani huyu katoka zake alikuwa Simba, sasa hivi kaenda Yanga. Hana point nyingine. Sasa atazungumza nini? Tukae, yani mwambie ukipata nafasi kama sio leo siku yoyote, tukae tuzungumze football. Yeye aisifie Yanga, yani Simba yake, mimi nisifie Yanga. Tuwekwe mjadala, mada itengenezwe.
Kwa hiyo unaomba mada wewe na Kisugu bato lije hapa.
Sio Kisugu, yani Kisugu mmoja, wakae hata wanne, mimi peke yangu. Yaani wakae wanne, waache kusema eti huyu alikuwa Nisikize.
mmoja kuwezi.
Waache hoja ya kusema kwamba huyu alikuwa Simba kaja Yanga. Hiyo waifukie kwa sababu hiyo inajulikana. Tuweke sasa tuizungumzie. Yaani yeye aizungumzie Simba anaijua, mimi nizungumzie Yanga ninayoijua. Ndio mjadala huo, sio kusema eti huyu alikuwa Simba kawa Yanga. Ndio silaha yake, na ndio maana kaogopa. Umwambia njoo uzungumze na Nabii Meja. Kaofia ni msemaji tu mdogo tu. Sema kwa sababu kwenye hizi online anaonekana sana, inaonekana ni msemaji mkubwa. Lakini wewe siku akiwa yuko vizuri, aende akasome vizuri katiba yake.
Mimi nitamfikishia.
Yes. Kisugu na wenzie wakasome katiba yao vizuri, waisome timu yao vizuri, alafu utengeneze mjadala, uniweke mimi peke yangu, alafu wasemaji wadogo wote hawa uwaweke, wawe tuwe tunajibiana hoja. Waache hoja dhaifu ya kusema kwamba huyu alikuwa Simba sasa hivi kaja Yanga. Hiyo ni hoja ya kitoto sana ambayo ndio wanaishi nayo.
Lakini nimesikia unaelezwa wanakuambia hawa ni Yanga, kuwa nao makini kwamba huenda kesho na kesho kutwa wakakutelekeza. Hauhofii kwamba umetoka nyumbani umeharibu, kwa maana ya kwamba umetoka Simba umehamia Yanga, huko Yanga nako labda inaweza ikatokea wakakutelekeza na kwenyewe ukawa umekosa kote kote?
Sasa mimi sijaenda Yanga kwa ajili ya kupata uongozi. Mimi sijaenda kugombea uongozi. Alafu kuna mashabiki wengi ambao hawajulikani. Hata Yanga wakiniambia kwamba hatukutaki, nitabaki shabiki tu. Kwa sababu kushabikia kitu ukatazwi. Kuna mtu anaishi Tanzania hapa, umeelewa? Anashabikia Manchester, kwani Manchester wanamjua? Kwa hiyo Yanga watanitoa kwenye uwanachama, lakini hawezi kunizuia nisiwe shabiki. Hakuna timu yoyote au taasisi yoyote inaweza kumzuia mtu asiwe shabiki. Kwa Kwa hiyo mimi kunizuia kuwashabiki Yanga hawawezi, ila wanaweza wakanizuia nisiwe mwanachama, ndio haki yao ya msingi. Kwa hiyo kama wataniona mimi msaliti, wataniambia wewe sio mwanachama wetu. Lakini kushabikia si shabiki, nitashabikia. Kuna watu hapa kwa mfano kama KISUGU, unaweza kutana wakati mwingine anashabikia Yanga chooni. Kwa sababu kwa Yanga sasa hivi inachokifanya hiki, unafikiri mtu kama KISUGU anashindwa kushabikia Yanga chooni? Kwa hiyo kushabikia ni hali ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo ukisema kwamba KISUGU anaishabikia Yanga chooni pindi inaposhinda, kwa maana kwamba hata ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Vitalo KISUGU alifurahia.
Sasa huyu mwepesi na mimi nampa muda, tunampa. Unajua, kuna baadhi ya watu ambao wako Simba wanatamani kwenda Yanga, lakini wanaangalia. Unajua mtu kama kwa mfano KISUGU tunamzungumzia kwa sababu ndio maeneo yake hayo. Yeye anaona namna ambavyo ametengeneza jina. Akihama maana yake atahamisha marafiki. Umeelewa? Marafiki watu ambao pengine labda wanampa company na nini, atashindwa kuishi nao. Sisi vingine hivyo hatuviangalii. Umeelewa? Mimi binafsi siangalia kwamba eti nitapunguza marafiki. Lakini kiukweli ukimfuata pembeni nje ya kamera, anaitamani sana namna ambavyo Yanga inacheza na namna uongozi wa Yanga namna ulivyo, na Yanga anaipenda sana. Lakini namna ya kutoka sasa huku itakuwa kwake ni changamoto na anaweza akatengwa. Kwa sababu watu wengine hivi vitu wamerithishwa kutoka nyumbani. Hata mwenyewe Simba nilikuta nyumbani. Umeelewa? Lakini nilishindwaje kuondoka Simba? Kwa sababu wazazi niliwakuta wanashabikia Simba, lakini baadaye wazazi walipoondoka mbele ya haki nikaona sana mimi na maamuzi yangu, acha niamue chaguo sahihi. Sasa hivi mimi ni Dar es Salaam Yanga Africa, naipenda kuliko kawaida na nawaombea Simba mabaya. Yaani nikiona Simba amefungwa au ametoa suluhu, yani roho yangu inasuzika sana. Sijui kwa nini, yani hii chuki imekuja ghafla sana.
Kwa hiyo ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Fountain Gate FC jana ilikuwaje kwa upande wako?
La, imeniumiza sana. Yaani nilipofika ile goli la tatu nikazima TV, nikaondoka. Yaani si imekuwaje nawachukia. Yaani mwanzo unajua nilikuwa nafanya kama masiala, yaani kutoka Simba kwenda Yanga nilikuwa kama utani, lakini siku zinapozidi kwenda naona Yanga inaniingia moyoni, najikuta naipenda kuliko kawaida. Yaani nashindwa kujizuia. Yaani nimeshindwa kujizuia upendo nilokuwa nao dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Yaani najikuta Simba naichukia kidogo kidogo. Na inapofikia nitazidi kuichukia sana. Mwisho wa siku nitakuwa hata mechi zake siziangalie.
Sawa, kwa hiyo kwa kumalizia, Nabii Meja, unasema kwamba wewe ndio rais wa wasemaji wote wa Tanzania kwenye wanachama, mashabiki, nani, wewe ndio rais wao. Na kwa nini unasema wewe ni rais wao?
Mimi ni rais wao kwa sababu tukio nililolifanya angelifanya mtu kama Mikoi KISUGU lisingeleta impact yoyote, umeelewa? Lakini mimi nilisimamisha nchi kwa muda kadhaa, umeelewa? Nchi nilisimamisha na watu wakakaa wanajadili uondokaji wangu, umeelewa? Na mimi ni rais kwa sababu hao wengine ni wasemaji wadogo na hawana point yoyote. Point watakayokuja nayo ni kusema tu huyu alikuwa mamluki, lakini waje tuzungumze mpira. Yaani kama wanaweza waje tuzungumze football, ndio watajua kwamba huyu ni rais wao.